Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie na kuelezea yaliyote ambayo yameweza kutendeka. Siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025, Waziri wa Afya Aden Duale ameweza kupata pigo baada ya mahakama ya juu, nikimaanisha High Court, kupiga marufuku kamati ambayo aliweza kuchagua ili kuchunguza zile pesa ambazo iliyokuwa bima ya afya NHIF inadaiwa. Kulingana na Bwana Aden Duale, anasema kwamba kuna pesa ambazo NHIF inadaiwa na mahospitali ya Kikatoliki, mahospitali ya makanisa, faith based hospitals. Kile ambacho anasema kwamba hizo pesa zilikuwa extra, yani ziliweza kuongezwa, exaggerated, yani kile kiasi ambacho serikali inadaiwa eti kwamba sicho kiasi ambacho kinafaa. Hivyo basi akaweza kuchagua hiyo kamati kuchunguza. Vile vile hiyo kamati aliweza kuipea mamlaka ya kuangalia jinsi ambavyo mahospitali mbalimbali yalikuwa yanalipwa pesa za matibabu. Anahisi kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zinapotea. Namba 3, akapea hii kamati mamlaka ya kuleta mwafaka jinsi ambavyo serikali itakuja kumaliza deni ambalo iko nalo kuelekea kwa makanisa ama kuelekea kwa mahospitali ya kikanisa, faith based hospitals. So katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukuelezea sababu ambazo ziliweza kufanya mpaka mahakama ya High Court kusimamisha kamati ya watu 20 ambao Bwana Aden Duale alikuwa ameteua. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu hiyo ni njia moja pekee ya kuweza kusupport hichi kituo. Kusubscribe haitakuwa inakuomba pesa, it is just for free, it is free. Wewe kitu ambacho utakifanya ni kuclick hapo penye imekuandikia subscribe. Ukisha subscribe, turn on the notification bell. Bila kupoteza wakati, reason number 1 ambayo imeweza kufanya mahakama ikasimamisha kamati hiyo yake Aden Duale isije kafanya kazi. Number 1, wanasema kwamba Aden Duale infringed Auditor General Nancy Gathungu's constitutional role, meaning he was going to misuse Kenyan taxpayers' money. Kwa nini? Wanaeleza kwamba Bwana Aden Duale aliweza kuingililia ama aliweza kumpokonya kazi mkaguzi wa hesabu za serikali, kwa sababu kulingana na katiba, mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu yeye ndiye anapaswa kuweza kupitia kila kitu, aone iwapo pesa ambazo zinalipwa kuelekea NHIF ni kweli zinalipwa, pesa hizo zinahitajika ama ni za ukora. So kama Nancy Gathungu hajaweza kukataa hizo pesa serikali isitoe, yeye ni nani ambaye anakuja kuteua a parallel committee to investigate jinsi ambavyo makanisa yanaomba serikali pesa, makanisa ambayo yako na mahospitali yanaomba serikali pesa. So hii kamati ambayo ingeenda kuchunguza ingetumia pesa za mwananchi.
Kwa hivyo mahakama ikaweza kusema kwamba hizo pesa ambazo zitaenda kutumika hapa wacha zitumike mahala kwingine. Wacha Nancy Gathungu aweze kufanya kazi yake ya kukagua hizo vitu. Yeye ndiye ameweza kupewa kazi hiyo kikatiba kuchunguza kila kitu, kwa sababu analipwa mshahara kila mwezi kufanya hayo mambo. Nancy Gathungu yuko na afisi yake na afisi iko na wafanyakazi, kwa hivyo yeye ndiye anapaswa kuweza kuchunguza. Namba 2, wale ambao waliweza kuelekea mahakamani, task force, wale ambao yani activists ambao waliweza kuelekea mahakamani, watetezi wanasema kwamba Aden Duale hana mamlaka ya kuweza kuchagua kamati ya kuchunguza mambo yoyote. Mtu ambaye yuko na mamlaka ya kuweza kuchagua kamati na kuipea kazi ni rais mwenyewe wa taifa. Kumaanisha Rais Ruto ndiye anapaswa kuweza kufanya hilo jukumu la kuteua kamati kuchunguza haya mambo. So kulingana na mahakama, mtu ambaye anaitwa Aden Duale kuenda kuchagua kamati ambayo ingechunguza haya ni kuenda kinyume na katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba rais ndiye anapaswa kuchagua na kuteua kamati kuchunguza chochote. Waziri hana mamlaka. It is the same as in judiciary. Inafanana na kuelekea katika tume ya mahakama. Martha Koome, jaji mkuu, yeye ndiye yuko na mamlaka ya kuweza kuchagua kamati ya majaji ambao wanaweza wakasikiliza kesi. Naibu jaji mkuu pamoja na majaji wengine hawana mamlaka ya kuweza kuchagua kamati ya majaji kusikiliza kesi. And that is the reason as to why uliona Gachagua aliweza kuibuka mshindi juzi tu, kwa sababu DCJ Philomena Mwilu alikuwa amechagua kamati kusikiliza kesi ya Gachagua, ili hali kikatiba hana mamlaka. Is the same as Aden Duale. Mtu ambaye anapaswa kuweza kuchagua kamati ni rais mwenyewe. Number 2 or number 3, wanasema kwamba Bwana Aden Duale hakuweza kufuata kitu ambacho kinaitwa transparency, uwazi. Hakuweza kutangaza aseme kwamba sasa tunahitaji watu sasa njoo muapply nione wale ambao wataqualify. Aliweza kufanya hiyo process ya kuweza kuwachagua hao watu chini ya maji bila yeyote kujua, majina tu yalikuja yakawekwa hewani. Anyway, hiyo ndio sababu kuu. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unahisi ni vizuri kweli mahakama imeweza kusimamisha hiyo kamati ambayo ilikuwa imechaguliwa na Aden Duale? Nimekueleza sababu number 1. Anasema kwamba hiyo ni kuchukua mamlaka ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu ambaye analipwa, na vile vile ile kamati ingeenda kulipwa. Hiyo ni wastage of Kenyan taxpayers money. Number 2, tukaambiwa kwamba Bwana Aden Duale hakukuwa na mamlaka ya kuweza kuchagua. Mtu ambaye yuko na mamlaka ya kuchagua kamati ni rais. Namba 3, tukaelezwa kwamba hapakukuweko na uwazi. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.